Ndugu zangu, leo ni siku ya makabidhiano. Japo kazi tumeshaanza muda mrefu. Kakangu Joseph aliniambia umeshapewa kipande chako, anza kazi, mengine utakutana nayo mbele ya safari. Kama mkuu wa mkoa na kiongozi mtendaji mkuu wa mkoa huu, kwa maana nyingine mwananchi namba moja wa mkoa wa Rukwa kwa muda huu, natamani sana kuiona Rukwa ikifanya mapinduzi makubwa sana ya kilimo, ambao kimsingi huwezi kuzungumza habari nyingine, ajenda nyingine ukiwa mkoani Rukwa kama hujakuja na mipango na mikakati thabiti yenye uwezo wa kutekelezeka ya kuwakomboa wananchi kwenye kilimo, kikawa ndio uchumi wao na ikawa ni sehemu kubwa sana ya kuongezea pato. Kwa mimi pamoja na watumishi wenzangu, idara ya kilimo, maafisa ugani na wataalamu, tutajitahidi, tunakuja na mipango mizuri yenye ubunifu kutoka pale palipoachwa na kakaangu Mkirikiti, kuongeza nguvu na jitihada kubwa kuhakikisha kwamba kilimo cha mkoa wa Rukwa kinakuwa ni kilimo biashara na kilimo chenye tija, lakini kilimo rafiki. Tunahitaji Watanzania wote walime. Kilimo sio kilimo cha wazee. Tunataka vijana wa Rukwa wapungue mitaani, warudi vijijini wakiamini kwamba watakwenda kulima na watapata fedha.
Kumshukuru Mungu. Sidhani kama mimi nilikuwa ni mjanja sana au nilikuwa na uwezo sana kuliko Watanzania wengi ambao wangeweza kuchukua nafasi hii. Kwa hiyo saidianeni nami katika kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, na nitaendelea kumshukuru sana. Kwa hiyo leo ni siku yangu ya kumshukuru Mungu sana ninaposimama mbele yenu na kuageni.
Kwa mamlaka aliyonayo Mheshimiwa Rais anapanga nani atumike sehemu gani na nani atumike sehemu nyingine. Kwa hiyo mabadiliko haya toka tulivyopokea, tumeyapokea kwa moyo mkunjufu, na ni imani yetu kwamba kazi anayokuja kuifanya Dakwini ni kazi ile ile ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.